Na sasa tukizamia masuala ya elimu ni kwamba kaunti ya Pokot Magharibi inakabiliwa na uhaba mkubwa wa walimu unaohusishwa na ukosefu wa usalama, ukingo na maslahi duni. KNUT inasema shule za msingi pekee zinahitaji walimu zaidi ya 2500. Vyama vya KNUT na KUPPET sasa vinahimiza TSC kuajiri walimu zaidi na kutoa marupurupu kwa wanaofundisha maeneo magumu. Oscar Kakayo Masega ana taarifa zaidi.
Swala la uhaba wa walimu hasa katika shule katika maeneo kame ya wafugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi linaendelea kuwa changamoto kuu katika eneo hili.
Most of our primary schools are understaffed. There's a very high rate of understaffing, and this one at some point can even cause children or learners to drop out of school because the teacher-learner ratio is low.
Security in this county is also wanting. And I want to tell the government to come in force so that they reinforce the issue of security, especially this area of Central Pokot, Cheptulel Boys, and the border schools.
Washikadau wa elimu sasa wanatoa wito kwa serikali iweze kuajiri walimu wengi katika maeneo haya.
I'm appealing to the government to look at this matter alongside the insecurity issues. There are those schools that have been mapped to be constructed, and I'm asking for a very fast tracking process so that some of our schools which were affected by insecurities are constructed.
Wadau hawa wa elimu wametoa wito kwa serikali iweze kukarabati pamoja na kujenga shule ambazo ziliathirika kutokana na visa vya ujangili katika eneo hili.
We appreciate the small effort the government have put in place, so that at the moment now, there is a stability in this place so that we can see a lot of students here today because of that government intervention.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka eneo la Cheptulel katika kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakayo Masega.